E bana, huyu ndo mtu wa kwanza kununua jezi hapa makao makuu ya klabu Jangwani, na nakuletea kile ambacho kinatokea hapa. Mzee wangu vipi?
Kama kawaida, mambo mazuri kabisa.
Uko vizuri? Shilingi 45,000 hii.
45 taslim.
Unanunua jezi gani?
Nachukua jezi ya home kit ya kijani.
Home kit, jezi ya nyumbani ambayo umetambulisha nayo Dickson Job.
Big brain defender.
E bana, size gani unachukua?
Medium.
E bana, mtolee medium kwanza mwamba hapa. 45,000 hiyo hapo, na jezi ni hii hapa.
Oh my goodness.
Medium size.
Hatari sana hiyo, hatari sana hiyo. Ah!
Njoo ufungulie kwa watu wengi hapa wakutazame. Hiyo anafungua. Mwananchi, hivi ndivyo namna ambavyo mwananchi wa kwanza kununua jezi hapa makao makuu ya klabu Jangwani, na anaifungua uzi huu hapa. Niambie baba.
Eh bwana nishikie.
Baba, unavua uzi huu hapa. Uzi huu hapa. Hii ni home kit na mwananchi tayari amekwisha uchukua. Njoo muone mwananchi. Ah! Mtoko wa kimataifa. Watu wanashangilia, nenda kashangilie na watu mwananchi. Mwananchi huyu hapa. Huyu ni mwananchi wa kwanza. Huyu ni mwananchi wa kwanza kuvaa uzi huu, na hivi ndivyo namna ambavyo anatamba na mtoko. Niambie baba, unajisikiaje kuvaa jezi?
I say, yani najiona kama nimezaliwa upya.
Ehe.
Yani najiona kama mpya.
Kama mpya.
Hii creativity iliyofanywa na GSM ni hatari.
Ehe.
Oh!
Na uzuri kuna details hapa. 90, unajua maana yake?
90.
Yanga imetimiza miaka Yanga imetimiza miaka 90.
90.
Ipo, kuna details nyingi kwenye uzi. Waambie watu kuhusu mtoko baba.
Eh bwana, huu uzi ni real. Ubunifu uliotumika kwenye huu uzi. Ah, weka mbali na watoto. Weka mbali na watoto.
Wananchi, hivi ndivyo namna ambavyo wananchi wenzetu wananunua jezi hapa, tayari zimekwisha anza kuuzwa. Popote pale ulipo, njoo hapa makao makuu ya klabu.
Eh bwana, hii inaonyesha utofauti wa creativity na color mixing. Yaani kuna watu wanafanya ubunifu, wengine wanachanganya rangi. Huyu amefanya ubunifu. Umeona hii Afrika? Yaani inamaanisha wananchi waliopo Dodoma, Iringa, pale Eldoret, Kisumu Kenya, Kampala Uganda, Istanbul Uturuki, kokote tukutane hapa makao makuu. Tukutane makao makuu.
Eh bana, njoo hapa ujipatie mtoko wako wa kimataifa.